Karibu kwenye bonge la movie ya siku ya leo. Kama ndio mara ya kwanza, finya neno subscribe, share, like and comment. Movie inaanza hapa, tukaona sasa mchana hapa akiwa amelala sana, lakini kidogo akaamuka na kuangalia. Kumbe huyu hatujui anataka nini hapa. Akaangalia tu kuna JAMAA fulani hapa alikuwa ameenda tu kutupa takataka, lakini kumwona tu akiwa anatupa takataka akasema acha niende tu naweza pata mkate huko nikakula. Kumbe huyu sasa ni homeless. Alikimbilia kwenye dustbin na kuchukua karatasi ilikuwa ndani imefungwa vizuri, inaonekana kama ni ya black. Alifungua akiwa anafurahi akisema ni nini iko ndani. Kuangalia akaona kuna maji, hatujui kama ni maji ama ni soda. Aliendelea kutafuta kutafuta, akasema mbona hakuna chakula, mbona hakuna kitu. Lakini kuna karatasi aliona ndani, akasema hii karatasi mbona iko sawa. Aliangalia kuiona hii karatasi akasema hii karatasi mbona sio ya kawaida. Alianza kuweka hiyo karatasi. Fuatilia sasa, kwa nini ameweka hii karatasi? Kufika hapa sasa tukaona JAMAA fulani hapa akasema umetoka wapi, umetoka wapi? Akasema nimetoka tu kumwaga takataka huko. Akasema hapana, umemwaga wapi? Akamwonyesha nimemwaga pale. JAMAA akakuja kwa haraka haraka akisema nimetajirika, nimetajirika, nimetajirika. Alikuwa anafurahia sana, anafurahia sana. Na kupita hapa kwa hii dustbin na kuwa anaangalia ndani. Kuangalia akaona hiyo karatasi ya black hakuna. Akasema imeenda wapi? Ameniambia ni karatasi ya black. Sasa ni wapi? Kuangalia upande mwingine sasa tunaona hapa huyu mrembo anaenda nao akiwa maringa. Amemkimbilia tu akamshika akamwambia wewe, nataka nikuulize tu, wakati ulikuwa pale hakuna karatasi ya kubetia umepata huko? Akasema karatasi ya kubetia ti hapo ni wapi? Ati ni pale kwa ile dustbin. Akasema kwa pale kwa ile dustbin. Sasa ndio unanikimbilia tu na kuniuliza haraka haraka hivi. Akasema kwa sababu kuna karatasi mimi ya maana sana nilikuwa nayo lakini ikatupwa huko. Akasema mimi sikuona hiyo karatasi. Sasa mbona hiyo karatasi unaitafuta sana? Tunakumbuka sisi ya kwamba kuwa ameona hiyo karatasi na kuweka ndani ya mfuko yake. Finya neno subscribe, share, like and comment. Utakuwa umejiunga na sisi. Akamwambia hiyo ndio nayo. Akasema okay, wacha tu nikupatie pesa mingi basi. Akasema nipatie pesa ngapi? Tena kupatia 10,000. Eti 10,000 pesa yake, 10,000 dola. Ati okay, nipatie basi nikupatie kama unaitaka tu, mimi niko nayo. Hapa alianza kupiga hesabu ya pesa na akasema sasa bwana, hii pesa haitoshi. Si uchukue hii basi. Hii ndiko nayo ifike 10,000 lakini nayo si pesa kidogo. Akasema mbona sasa? Alikuwa anataka kumpatia akamnyang'anya akamwambia hapana. Kama hii pesa haifiki 10,000 dola, mimi siwezi kukupatia. Kama inafika 10,000 naweza kupatia hii kadi. Akasema please please, ama ukuje kwangu niende tu nitafute hiyo pesa nikupatie, ndio unipatie hii kadi, kwa sababu hii kadi ni kitu unajua ni kitu ya maana kwa maisha yangu. Akasema okay, kama hapo umekubali tu tuende kwako unipatie hiyo pesa, hakuna shida. Mimi kitu nataka mimi ni muokota makopo, ni homeless, natafuta vitu hapa nione kama naweza la, lakini kama uko na hiyo pesa mimi tunaenda tu nipatie hiyo pesa. Akasema si ndio? Ati wacha tuende basi. Akasema umekubali? Ati umekubali tu hii pesa umekataa, eti tuende kwa nyumba nikupatie hiyo pesa. Akasema mimi tuende tu, siogope hata kidogo. Ati okay, kuja tuende basi, tukifika ndio nikupatie hiyo pesa nipatie hiyo kadi. Sasa JAMAA hapa akafurahi akasema nimetajirika. Kufika hapa sasa JAMAA amefika kwake. Huyu JAMAA anaitwa Daniel. Amefika hapa na kuangalia huyu mrembo akasema, oh, kuna nyumba mzuri sana. Akasema, niko na nyumba mzuri hapa na kuanga mimi na bibi wangu. Akasema, kumbe uko na bibi? Akasema, niko na bibi. Sasa mrembo akawa anaangalia akasema nyumba mzuri sana. Tunakumbuka kwamba huyu ni homeless, anaokota makopo huko na kutafuta vipande vya mandazi ndio akule. Lakini alikuwa anaangalia hii nyumba. Sasa mwamba hapa akaingia ndani, anaitwa Daniel, na kuingia ndani akiwa anaangalia akasema mke wangu, mke wangu, mke wangu. Kufika akaona sasa mke wake amelala amesinzia sana kama amechoka. Akasema oh, kumbe mke wangu alikuwa kazi kweli, mbona amechoka sana na hataki kunisikia ndiye anifungulie. Akawa anamwangalia tu akiwa amelala. Akasema okay, hakuna shida, wacha tu mimi niendee pesa. Lakini kufika hapa kuna kitu alianza kusikia. Akasikia ni kama maji inamwagika ndani ya bathroom. Akasema ah, sasa mke wangu ameenda kuogelea sasa katoka bila kufunga maji. Nasikia tu ni kama bathroom maji inamwagika. Sasa ni nini hapa? Angalia sasa. Haya basi. Alianza kufikiria akasema sasa ni kama mtu anaoga. Ni nani anaoga hapa? Sasa kufika hapa kuna mchizi huku ndani ya milo tumemuona amefika hapa akasema wewe habari yako? Akaanza kuona aibu sana akasema kumbe ni wewe, kumbe ni wewe. Akasema we David, umekuja hapa kufanya nini? Si ni kama umekuja kunigongea? Umekuja kufanya nini? Sasa hapo sasa mwanamke wake akasikia tu akaamuka akasema ni nini, ni nini bwanangu? Ni nini, ni nini bwanangu? Akasema kwamba haya ndio mnafanya wakati naenda kazi. Ukaniambia ati wewe ujisikii vizuri ati leo unashinda hapa ulale. Akasema wewe kumbe nimekuona tu, nimekuona tu. Ni hivi tu unanifanyia kila siku kila wakati. Sasa si unajua siku za mwezi ni 40, si zimefika? Si nimekuona. Sasa mbona ameingia hapa sasa na kwenda kuogelea? Alikuwa amekuja hapa kufanya nini? JAMAA huyo akamwangalia tu akiwa anaoga akasema nisamee, nisamee basi mimi nitoke hapa. Hatujafanya chochote. Bibi yake akamwambia hatujafanya chochote. Akamwangalia akasema okay, hata hujafanya chochote. Na ukweli umetoka kuogelea. Akasema ukweli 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 nisamee. JAMAA hapa alifikiria mawazo ikapanda sana. Akasema sasa hii ni nini? Kwa nini mimi nimeamua tu hivi? Akakasirika sana. Upande mwingine tunaona sasa yule ameshangaa sana akasema sasa nitakuwaje? Lakini homeless sasa ako hapa tu anangojea ile pesa yake. Kitu anadili nawe sasa ni pesa. Kufika hapa akamwambia mbona umekuja tu kwa makasiriko?
Akasema hapana tu, niache tu, kuja tuende. Akasema lakini naona tu hakuna furaha, kwa nini? Akawa anaangalia nyuma aone kama kuna kitu kimeshamkasirikisha, lakini akaona hakuna kitu. Akaamua tu kuteremka ndani, akasema wacha tu, wacha kuja tuongee. Lakini akasema sasa mbona hutaki kuniongelesha? Na kumshika mkono akasema simama hapa tuongee. Pesa yenye nilikwambia uniletee uko nayo? Akasema hapana, ati wacha tu nikupatie kadi yako kwa sababu pia naona umekasirika sana, ni kama pesa hakuna. Ati chukua hii kadi yako unipatie hii pesa. Akasema hapana, kitu imenikasirikisha. Nimeona tu mke wangu akiwa ananisaliti na mwamba mwingine hapa ndani. Akasema ukweli? Ati hapo nimekasirika sana. Homeless akashangaa sana akasema sasa ndoa za siku hizi zinakwanga hivi. Basi uchukue hii kadi yako. Akasema hapana, hiyo kadi haitanisaidia. Nikipata tu mke wangu akiwa ananisaliti, hii haitanisaidia. Akasema nadhani ukipata hii pesa itakuwa pesa mingi na utafurahia maisha yako. Akasema hapana, hapana, hapana. Ni kama tu dunia imeanza kugeuka kidogo kidogo hivi sasa. Mwanamke wangu akanisaliti hapa sasa, alipagawa sana akasema sasa nitaamua kufanya nini? Akasema sasa unaweza nisaidia nini sahihi sahihi sahihi? Akasema hakuna kitu tunaweza kusaidia, lakini nakupatia hii kadi, lakini usijali tu, hiyo inakuanga kwa maisha ya binadamu. We usijali, finya neno subscribe, share, like and comment ndio upate video zetu kwa haraka. Alianza kumbembeleza na kumwambia vizuri ati chukua hii kadi itakusaidia. Unajua hii ni pesa mingi. Hii pesa ni pesa mingi. Hatujajua ni pesa ngapi, lakini akasema hii kadi sasa haitanisaidia hata kidogo, kwa sababu mimi naona tu ni kama tu dunia imeshabadilika sana, imeshabadilika vibaya mno hivi. Akasema oh, lakini usijali tu, si unajua wanawake na wanaume tu ni wa kawaida. Si uchukue hii kadi. Akachukua hii kadi na kuiangalia. Alianza kulia, lakini machozi ya mwanaume bwana anaingia ndani ya kuji nyuma. Ukiona mwanaume analia tu machozi ikatoka, ujue tu amekasirikishwa sana na ameumia sana. Akamwambia asante sana kwa kunipatia hii kadi. Akasema ni inabidi nikupatie hii kadi kwa sababu sio yangu. Hebu kwanza nikuulize, pale mahali unipeleka tu kwa ile nyumba ni nyumba yako ama ni unailent? Akasema wacha tu niondoke zangu tu kama unaniuliza hivyo. Akaona tu hataki kumjibu akaondoka zake. Jamaa akawa anamwangalia sana. Hapa sasa upande mwingine nayo kuona tu tukaona kuna mama fulani hapa ameleta document. Hatujui document ni za nini. Sasa huyu sasa ni yule mwanamke wa huyu baba anaitwa Diana. Diana ni mwanamke wa huyu baba mwenye anafanya kazi hapa. Akasema nimekuletea tu hizi document. Soma uangalie tu. Mimi nataka divorce, mimi na wewe. Ni kama tumechokana tu. Mimi nataka tu tuachane kwa sababu naona wewe huna pesa, huna chochote na ukienda tu unanichunguza, unaenda kazi, unarudi kwa nyumba ati niko na mwanaume, niko na mwanaume. Lakini sisi tumeona ya kwamba kuwa ako na mwanaume. Kuna jamaa fulani hapa naye akawa anamwangalia akawa anakunywa chai. Lakini akashika hizi document na kuwa anasoma akasema, kumbe nataka divorce. Ati hautapata hii divorce. Ati mimi nataka divorce. Fanya haraka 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 haraka. Nataka nitoke hapa sahi sahi. Nikirudi tu ukue umesaini hapa kwa divorce. Sasa hapa kuna mrembo mwingine akawa anasema, ndoa za siku hizi nazo ni mbaya. Kufika hapa sasa tukaona hapa huyu mama anaitwa Diana alikuwa sasa na rafiki yake akasema, wewe unajua bwana wako tunafanya kwa ofisi moja. Ati si ndio? Unajua kuna pesa mingi na wewe unatafuta divorce divorce. Amewini, amewini tu, amewini. Amebeta akawina akapata pesa mingi. Na wewe uko hapa tu unasema ati nataka divorce, nataka divorce. Mimi nimekuja hata ukaa hapa kukuibia siri. Akasema hata wewe na pesa mingi aje mimi siwezi kumkubali. Akasema ako na pesa mingi, sio pesa kidogo tu. Hata ako na dola mingi. Sasa akaamua kufika hapo, tukaona jamaa yule akiwa anaangalia divorce kabla asaini, alikuwa anasoma akasema okay, kama ni hivyo tu. Alikuja haraka haraka Diana na kumnyang'anya akasema hapana bwanangu, hapana bwanangu, na kukatakata hizi makaratasi akasema hapana, hapana, hapana. Akasema umefanya nini? Nilikuwa nataka nisaini nikupatie document zako. Akasema hapana, nimejua kwamba kwa sasa umekuwa success muwina ukapata hiyo pesa mingi. Sasa sitaki usaini hapa kabla sasa tugawe hiyo pesa, unanipatia nusu ya hiyo pesa ndio sasa usaini. Akasema mimi sikupata pesa. Nani amekuambia nimepata pesa? Ati si ulikuwa na beti? Ati nimebeti, lakini kama nimepata pesa ya beti sio yako. Akasema hapana, hiyo unanipatia nusu. Sikia mambo sasa ya wanawake vile wanaanza kusema ukipata pesa. Akasema si umeniletea tu nisaini hapa nifanye divorce na wewe. Nikakupata tu ukiwa unanicheat. Sasa unataka kusema nini? Kama unanisaliti umeamua. Akasema hapana. Na kusaliti mimi sijakataa kwa sababu uliniona tu. Siwezi kataa, lakini nakuomba msamaha tu, nisamee. Sasa si ndio nisamee, nisamee. Sasa nataka sasa kuomba msamaha, akimwambia tu nimekubali, aone vile sasa watagawa hizi pesa. Lakini jamaa naye kumwangalia akasema tu lengo lako tu ni kupata hii pesa. Akasema hapana. Sasa jamaa akaendelea zake na kuwa anaangalia. Akasema sasa, mbona mwanamke wako amekuja tu akiwa amekasirika? Ati amekasirika, si alikuwa anataka divorce. Ati wewe ulikuwa unasikia? Akasema yeye. Jamaa naye hapa sasa akasimama. Kufika hapa tukaona side ingine sasa, yule homeless, yule mwokota makopo, kuna vitu alikuwa anaandika haraka haraka, anaandika haraka haraka, hatujui ni nini. Kila siku kabla ishe anaandika kila kitu amekutana nacho kwa hiyo siku. Lakini jamaa huyu amekuja hapa, anaitwa Dani, yule anafanya kwa ofisi, yule bwana yule mwanamke amekuja akasema, homeless uko hapa? Akasema oh, niko hapa. Unaandika nini?
Ati mimi naandika tu, kuna vitu naandika kabla siku ishe, naandika. Akasema okay, hiyo vitu ni poa sana, lakini nataka tu, kuna mpango nataka nikwambie tupange. Akasema mpango gani? Nataka nikupatie ile kadi uende kwenye withdraw ile pesa yote nimewinia, sasa unipatie. Akasema hapana, sasa wewe ulikuwa mwina, hutaki kwenda kuchukua hiyo pesa kwa nini? Ati mimi nataka nikutume. Ati mimi huwezi nituma, ati kwa sababu nataka nikutume ndio hii. Unajua mwanamke wangu akijua mimi niko na hii pesa anataka divorce, ataniambia tu divorce na hiyo pesa, akiona tu niko nayo ama nikifanya vitu zingine tutagawa, lakini sitaki kugawa na yeye. Akasema kwa hivyo tu unaniamini mimi? Mimi upita njia, kwa nini unaniamini? Eh? Sinaweza enda na hiyo pesa yako. Akasema hapana. Sasa sifanye hivyo. Akamuuliza nikuulize, ile siku ya kwanza huku unaona ni pesa mingi? Akasema niliona. Akasema kama umeona mbona hukuenda nayo? Akasema hapana tu ni roho yangu tu, moyo wangu inakuanga hivyo. Ati okay, kama inakuanga hivyo sasa ndio nataka tu nikutume uende kuwithdraw hii pesa alafu uniletee. Akasema ukweli? Ati hapo tu leta hiyo pesa, kama unaniamini leta tu. Aliangalia tu ile kadi na kumpatia, akasema hii pesa yote uende withdraw, useme sasa ni wewe ulikuwa unacheza, si ndio? Akasema okay, asante sana. Sasa tutakutana aje? Akamwambia wewe nitakwambia mahali tutakutania, wewe enda tu utoe hiyo pesa, wacha mimi niwae kazi bwana, lakini usichelewe. Sasa huyu homeless akasema nimetajirika. Sasa huyu homeless, wewe kuangalia kwa maoni yako, andika kwenye comments, akipata hii pesa atarudia huu mchizi ama ataendelea tu? Akakaa hapa na kufurahia sana. Upande mwingine tukaona kuna gari ya kifahari hapa inakuja hapa karibu, hatujui hapa ni wapi. Imefika hapa ikageuka tu kidogo na kuangalia. Kuangalia ndani tunaona Diana. Diana sasa ni mwanamke wa yule Daniel mwenye anafanya kwenye office. Huyu sasa ndiye alikuwa anataka nini? Divorce. Na huyu mwamba tunaona hapa nyuma ni bwana wa pili sasa wa huyu Diana. Wamekuja tu ikawa anasema amekuja hapa kweli kuwithdraw ile pesa. Akasema mimi nimesikia habari, kuna jirani ya bwana yangu aliniambia tu ameupatia ile kadi na akakuja hapa kuwithdraw hii pesa. Akasema una hakika kweli amekuja? Akasema mimi najua kweli kwa sababu mwenye aliniambia hawezi nidanganya. Akasema okay, kama ni hivyo tu acha tumngojee hapa, lakini asipokuja tunatoka hapa saa ngapi? Sasa uko na namba yake umuulize kama amekuja. Akasema hapana, hakuna tu namna ya kutafuta hiyo namba. Akasema mimi inabidi naona tu si upeane hizo document ndio sasa tuone divorce ndio mimi na yeye tuendelee kwa maisha mazuri na ile nyumba tu tubaki nayo. Akasema hapana, unajua sasa bwana wangu amewin pesa mingi sana. Amekuwa mshindi na pesa mingi, mimi sitaki. Nataka tugawe na hiyo pesa. Akasema mbona unakimbilia vitu mingi sasa ukakosa na ile ndogo ulikuwa nayo. Kufika hapa sasa yule homeless, yule mokota makopo ako hapa na kumuuliza ni wewe tu ume success? Ati mimi tu nimekuwa muwina. Kumbe amebadilika nguo sasa, akavaa nguo za maana, akakuwa mzuri sana. Huwezi jua kama ni mokota makopo. Hapa sasa akaambiwa sasa wacha tukuletee zawadi yako. Hapa kuona sasa tukaona ameletewa award yake. Unaona hizi ni pesa ngapi? Hii ni dola. Angalia hii pesa ni pesa ngapi? Pesa mingi sana. Lakini hapa Diana kaona tu anapewa hii award, akasema mbona unapewa hii award? Wewe ni wewe umekuwa muwina. Akasema wewe umekuwa muwina. Unajua bwana wangu Daniel ndiye alikuwa muwina. Akasema hiyo jina Daniel imeandikwa hapa kwa hii kadi. Akasema hapana, mimi ndio nimekuwa muwina. Nani alikwambia hivyo? Mwenye alikwambia tu alikudanganya. Mimi ndio muwina. Ni mimi nimekuja tu kupata hii pesa. Akasema hata ukipata hii pesa, najua utaipeleka kwa Daniel. Daniel hawezi kukula hii pesa aimalize. Atakufa, atakufa ama tugawe tu. Ndio tufanye divorce. Akasema kama wakati ulikuwa unamcheat unamsaliti, hiyo ndio ikasababisha haya yote. Akasema okay, sasa ujue ya kwamba mimi yule ni bwana wangu. Yule ni bwana wangu, hatujakosana, hatujakosana chochote, hatujafanya divorce. Akasema kama ni bwana wako si umuendee, lakini award ya leo ni yangu na usiniambie vitu zingine TV na hivi hivi na hivi. Akasema okay, lakini hiyo pesa hutaikula vizuri sasa. Hiyo pesa ni ya bwanangu, inabidi nikule nusu ya hiyo pesa. Akaamua tu akaenda kwa anakasirika. Jamaa kamuuliza kweli hiyo pesa si yako? Akasema ni yangu, acha tu aende. Sasa kadi ni ya nani? Si ni yangu. Upande mwingine sasa kufika hapa, finya neno subscribe please, I beg you, kama hujafinya hiyo neno unitakii mazuri sana. Na kufika hapa anakuja kuongea akasema, sasa ilikuwaje? Ilikuwaje nini mbona umekuja? Ati wewe umeenda tu kuwithdraw pesa. Ati mimi niende kuwithdraw pesa ya nini? Ati si ni pesa yule jamaa. Ati sasa mbona unasema ati ni ya yule jamaa? JAMAA mgani unaongelelea? Sasa ni kama wako uchunguzi. Ati jamaa fulani unaongelelea hapo. Oh, ati wacha tu niende kama kuniambia ukweli. Sasa naye akaamua tu akaenda. Upande mwingine tukaona sasa huyu Daniel. Daniel alikuwa anafanya kazi kwa ofisi na akawa mshindi kwa pesa mingi. Kwa nini amebadilika kuwa mwokota makopo hapa na kutafuta chakula hapa? Huyu ni Daniel. Hatuwezi amini. Movie sasa ndio kuanza. Huyu ni Daniel. Hapo pande mwingine mokota makopo alikuja. Huyu sasa alikuwa mokota makopo. Daniel akabadilika kuwa mokota makopo akakuja. E, plani yetu imefikia bwana. Kumbe umekuwa kama maskini ndio sasa tufikie mpango wetu. Akasema mimi unajua tu nikifikiria mambo ni lazima ifanikiwe. Akasema okay, mimi sasa ilikuwaje? Umeenda tu ukapatiwa award. Kumbe huyu sasa ni yule mokota makopo mrembo, sasa ameenda tu kutoa ile pesa ya Daniel. Ati pesa nimepatiwa, ninakaweka kwa benki yangu. Sasa lakini yule mwanamke wake alikuja akasema ati pesa ni yake, akasema mwache tu, hii mpango tunapanga.
Ikiisha wewe utakuwa tajiri. Akasema ukweli. Sasa huyu mwokota makopo amekuwa mrembo mzuri sana. Daniel akawa anamuongelesha, lakini akamwambia mimi sipendi haya maisha sasa umeanza kuishi nayo. Ati hapana, ati mimi haya maisha napenda sana. Akasema si mimi siyapendi kwa sababu nimekuwa kwa haya maisha muda mrefu sana Daniel. Daniel, si ubadilike basi ndio umpatie divorce. Akasema hapana, nikimpatia divorce atataka tugawe kila kitu. Nataka tu nimwache bila kubaki na kila kitu. Nyumba nitauza, chochote nitauza, mangombe zetu nitauza, ndio aone mimi niko na akili kubwa. Akasema wewe kama umeamua hivyo sasa hiyo itafanyika aje? Akasema mimi niwache bwana. Wakapanga mpango, akasema ile pesa yenye uko nayo, wewe iweke tu, mimi nitakwambia vile tutafanya. Atutaniambia vile tutafanya. Si uniambie, mimi nataka tu utoke hapa kwa alame. Kila siku ni street sasa wewe unakulanga chakula mbaya. Sasa tutafanya aje? Ati wewe utakuwa unaniletea chakula mzuri umwage pale kila asubuhi, kila saa 6 na kila jioni. Atika kwanza tuongee tuone kama hiyo mpango sasa inaweza kuwa mzuri. Akasema utakuwa unaniletea chakula pale. Nitakuwa nakuangalia kwa umbali. Ndio sasa yule bibi wangu asijue wewe unaniletea chakula. Nikuje tu nipate hiyo chakula. Kufika hapa kuna mama mwingine amefika hapa akasema wewe mnafanya nini hapa? Mnafanya nini hapa? Akasema oh, nikumbatie bibi wangu. Akasema hapana hapana, nikumbatie wewe unanuka nuka hivi. Hapana. JAMAA fulani hapa akasema sasa hapana, usinichafulie bibi, usinichafulie bibi. Sasa akajisikia kweli nanuka nuka. Nanuka nuka kweli. Nimekosa pesa tu nikafukuzwa kazi, sasa nanuka nuka. Hapa mchizi sasa akasema simupatie kwanza hizo divorce. Akasema hapana, simupatie documents za divorce. Ati sio sahihi. Simupatie sasa, wewe ananuka nuka, amekuwa mwokota makopo, amefukuzwa hadi kazi. Simupatie. Akasema bibi wangu, si unisalimie basi kidogo. Akasema hapana, siku hizi umebadilika kuwa mbaya sana, lakini najua uko na pesa mingi. Hiyo pesa sasa umekuwa mshindi. Sasa hiyo pesa umeitumia kufanya nini? Akasema mimi hapana, sikukuwa na pesa hata kidogo. Pesa inayo mimi nimekuwa mshindi. Sasa mimi sikukuwa mshindi. Akasema mimi nimesikia hiyo habari tu na wenye wanaenda kuivutua. Akasema hapana, mwenye nilikuwa nachezea sasa ni huyu, nikamchagulia sasa ni mzuri, akapata hiyo pesa. Sio mimi tu nimepata hiyo pesa. Huyu sasa ndio nilikuwa namchezea tu akapata hiyo pesa na akaenda. Sasa ningepata hiyo pesa nikavaa nguo kama hizi. Ningepata hiyo pesa nikafukuzwa kazi. Sasa tujajua kwa nini kweli amefukuzwa kazi. Tunakumbuka kwamba ile kazi ni ya huyu. Akasema wacha tu aende, wacha tu aende. Najua, najua tu, najua. Atakupatia divorce kweli? Ati bibi wangu namjua anapenda pesa sana. Akiona mimi sina pesa nimebadilika kuwa maskini, atanipatia divorce. Ati wacha tu mpango wetu tuiende haraka kidogo kidogo, usiendeshe haraka haraka. Dunia ni pole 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 bwana. Akasema okay, wacha tuone tu kama tutafanikiwa. Akasema usijali tutafanikiwa. Uko na uoga gani? Mimi mke wangu namjua tena vizuri. Akasema unamjua kweli? Akasema sasa unampenda siku hizi? Akasema mimi nilikuwa nampenda lakini siku hizi simpendi kwa sababu ananisaliti. Walianza hapa kucheka tu na kuongea kwa tabasamu. Akasema okay, kama umpendi tu hapa ni vizuri. Ningekuwa na shida ungekuwa unampenda. Sasa hapa akamkumbatia akamwambia asante na kumubusu karibu na masikio. Kai. Angalia movie sasa ndio hii. Utamu ndio hii. Finya neno subscribe kama hujafinya. Sijui unangojea nini? Nijenge bwana. Nijenge, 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 nijenge. Hapo sasa tukaona upande mwingine sasa huyu alikuwa anafanya kazi na Daniel kwa ile kampuni moja. Alikuja hapa kwa nyumbani kwa Daniel. Tunakumbuka siku hizi Daniel haendi nyumbani. Daniel alifukuzwa kwa nyumba, akaenda tu kuwa mwokota makopo huko, akakuwa kama ni maskini. Sasa amekuja hapa na kupiga hodi. Ti hodi. Hodi, lakini akangojea muda mdogo tu akaona tu kuna mtu amekuja hapa. Ni nani amekuja? Ni Diana. Diana sasa huyu ni mwanamke wa Daniel. Akasema sasa Daniel yuko wapi? Akasema Daniel unamtakia mema kweli? Ati Daniel sasa unajua alichukua loan kubwa sana kwa bank, kwa kampuni yetu, na tukaona tu amepitisha miaka 2 bila kulipa. Sasa tunataka hii nyumba tu tuiuze tuone hiyo pesa. Akasema hapana, hapana, hapana. Ati usiseme hapana, mimi nimetumwa tu, mimi ni mtumwa, nimetumwa tu nikuje nikupatie hizi documents. Usinione vibaya tu, bwana yako ndiye alichukua pesa mingi kwa kampuni yetu akaenda, sasa hataki kulipa hata na shilingi 10. Akasema sasa mbona mnampatia pesa kila siku, mimi sikukua. Akasema unajua yule sasa alikuwa mfanyakazi wa kwetu. Kila mfanyakazi wa kwetu sasa anaruhusiwa kuchukua pesa yenye anataka na akalipa kidogo kidogo. Sasa mkampatia siku hizi ni homeless. Ati hapana, si homeless. Sema ni maskini siku hizi. Ati siku hizi maskini maskini. Ati hapana, pesa alichukua ni pesa mingi. Haiwezi kuwa maskini. Sasa mama huyo akapagawa akasema sasa mbona sasa ninifanyia hivi? Hii nyumba sasa nilikuwa nabaki nataka tugawe nayo. Sasa anataka tu banki iende nayo. Sasa mama huyu sasa alikosa kitu ya kufanya, akaanza tu kusikia kizunguzungu. Akasema sasa nifanye nini? Akasema mimi usione vibaya tu. Nataka nisepe zangu. Lakini sasa yule mwanaume wa pili wa huyu Diana alikuwa anasikia, akasema sasa mbona mna sauti, mna sauti ni nini sasa? Mnapiga sauti hapa. Sauti ni ya nini?
Akakuja tu akamwambia, niambie bibi wangu, ni nini sasa, nini imetokea hapa shida? Akasema sasa yule JAMAA Daniel bwana wangu wa kwanza alienda tu akachukua loni kubwa sana. Sasa siku hizi tumekuja kuuziwa hii nyumba yenye tulikuwa tunaishi. JAMAA akasema hapana, mimi siamini hizo vitu. Leta kwanza nione na macho yangu. Kusoma sasa hapa naye akakosa akili, akasema nimekosa akili, nimekosa akili. Naona kizunguzungu, tutafanya nini? Kwa sababu Daniel alifanya hivi. Walikuwa wanadhani sasa hii nyumba wataenda tu kuishi milele. Lakini mambo yanazidi kuwa mazito sana. Akasema tutafanya nini? Nishauri bwanangu, tutafanya nini? Akasema mimi nilikuwa nakwambia kitambo tu mupatie divorce, ukasema hakuna pesa mingi. Sasa na unaona tu kuna vitu zimeanza kutokea tokea na hii nyumba imeenda. Tutaishi aje sasa? Unaweza jua? Unaweza jua kwa anaweza tu uza kila kitu na ng'ombe zote akaziuza. Sasa si nikwambia tu mpatie divorce. Ndio mgawe kila kitu tu akupatie pesa kidogo muende. Akasema hapana, mimi siwezi kumupatia hiyo divorce. Sasa akasepa zake. Sasa JAMAA naye akawa anamfuatia sasa. Movie itakuwaje? Upande mwingine hapa ilikuwa asubuhi. Kuangalia hapa tukaona JAMAA fulani hapa amelala. Ni nani huyu? Akiwa sasa anaimba akasema power power naishi wa power. Bibi wangu akinichiti mimi naishi wa power. Upande mwingine sasa tukaona kuna JAMAA fulani hapa. Ni JAMAA ama ni sister fulani. Akawa anatembea kufikia hapa karibu mahali Daniel alikuwa amelala. Daniel ni kama anajifanya mjinga sasa. Kufika hapa tukaona ni Diana, yule bibi yake wa kwanza, akamwambia Daniel, kwa sababu kwa nini unanifanyia hivi? Ni nini ilikusababisha ukafanya hivi? Akasema nimefanya nini? Nimefanya nini? Akamwambia ulienda tu kwa kampuni yako ukachukua pesa mingi sana ya loan na saa hii hutaki kulipa. Si ulipe hiyo pesa? Mimi nataka ulipe hiyo pesa kwa sababu nyumba yetu iko karibu kuuzwa. Sasa sitaki sasa. Amenipatia mwezi mmoja tu. Sasa si basi uniambie mahali umeweka pesa. Akasema sina pesa. Pesa yote nimetoa tu, nimeibiwa. Nimeibiwa tu. Nikasikia siku hizi tu ni kama mimi ni mwenda wazimu. Akasema sasa si unipatie hiyo pesa. Akasema hapana. Sasa bibi yake akakasirika sana. Daniel sasa anajua mpango anapanga. Sasa ni ukweli Daniel ameibiwa hizi pesa. Hapa sasa alipiga simu. Akasema okay. Ati uko wapi? Akaona tu simu haingii, akasema sasa mbona simu haingii? Akaweka hii simu sasa na kukaa tu akiwa amelala, akiwa anafikiria sasa mazingira. Finya neno subscribe, share, like and comment. Hapo upande mwingine tukaona sasa huyu mwenye alikuwa anafanya kazi moja na Daniel kwa ile kampuni amerudi tena kwa nyumba nyingine, wamehamia hapa. Sasa nani anapigia anakaribisha, hatujui ni nani sasa. Anamwambia hodi hodi. Kuangalia tu tukaona ni yule Diana. Diana huyu sasa ni yule bibi wa kwanza wa Daniel. Ako hapa sasa ndani na kukaribisha huyu mgeni, akasema karibu karibu karibu, nimekuja tu, nimechelewa lakini muda sio mrefu. Pole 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 tu. Akasema sasa mbona umerudi na hizo document? Akasema Daniel alirudi tu akachukua pesa nyingine. Akasema akachukua pesa nyingine kwa nini? Yule si amekuwa mwenda wazimu, siku hizi hana pesa, kwa nini mnamkubali? Ati tunamkubali kwa sababu sasa huyu ndio sasa alikuwa mfanyakazi wetu, anakuja tu akiwa nguo za maana, akiwa amevaa vizuri sana, amechukua pesa nyingine. Akasema kuna ng'ombe sasa amepeana. Kuangalia sisi tukaona na hizo ng'ombe sasa hataki kutulipa vizuri vizuri, akasema na hizo ng'ombe tutaenda nazo. Akasema mnajua mahali ziko? Ati tunajua mahali ziko tu, alituonyesha tu hadi tukapiga mapicha. Sasa hapa akasema usinione vibaya tu, mimi ni mtumwa, mimi natumwa tu. Kazi yangu ni kutumwa, lakini muhakikishe tu kama mnaweza lipa hiyo pesa kabla hii mwezi ishe, kwa sababu ikiisha zile ng'ombe zenu zitauzwa. Akasema hapana, mimi siwezi kulipia pesa. Sasa ni pesa ngapi? Akasema ni 1 million dollar. Akasema hiyo pesa ni mingi sana, nitaitoa wapi na hii maisha yangu? Akasema sijui utaitoa wapi, lakini Daniel ndiye anakuja tu kuomba pesa huko, tukampatia kama mfanyakazi wetu. Ati siku hizi ndio mnanikasirikisha sana, si mlimfukuza kazi? Akasema hakuna mwenye alimfukuza kazi, Daniel kazi zake zinaendelea kama kawaida. Sasa JAMAA hapa akakuja kaangalia, akasema hizo document ni za nini? Akasema ati zile ng'ombe zimeuzwa. Akasema nilikuwa nakwambia bibi wangu, mimi nilikuwa nimekuambia si utafute divorce. Akasema nitafute divorce. Sasa nikuulize, unampenda sana Daniel? Akasema hapana, simpendi. Ningempenda singekuwa na wewe hapa kwa hii nyumba hii muda yote. Akasema tafadhali, tafadhali, tafadhali bibi wangu, nataka tu tafuta divorce. Sasa unaona hii madeni yote utalipa tu. Mara ya kwanza ndio hiyo tumefukuzwa ndani kwa nyumba mzuri, mara ya pili ng'ombe zimeenda. Sasa unaona hii ni nini? Si utafute tu upewe divorce. Sasa akasepa zake na kuingia ndani akiwa amekasirika kwa mkasiriko sasa. Akasema sasa itakuwaje? Ha, movie nayo sasa imekuwa tamu sana. Kufika hapo upande mwingine ndio huyu Daniel amelala, anajifanya kama mjinga, anajifanya kama maskini, lakini ni mwenye pesa, ni tajiri bwana. Kufika hapa juu kwa gorofa tukaona mrembo mwingine akiwa anaongea na Daniel, akasema kuja hapa unisalimie. Sasa akasema nakuja, nakuja tulale hapo. Aliamua sasa akateremka chini na kulala hapa na Daniel kwa nyasi wakiwa wanaongea, wakasema sasa ni kama mpango wetu inafanikiwa kidogo kidogo tu. Yule mwanaume, yule mwanamke, mimi nitamtesa, nitamtesa tu, atashangaa sana. Na yule mwanaume wake, watashangaa sana. Wataachilia tu anipatie divorce and sign. Nikisign, nitakuonyesha kitu. Dunia itabadilika kuwa dunia mzuri. Akasema itakuwa kuwa nini?
Itabadilika kuwa dunia mzuri. Ati ukweli? Ati sasa hiyo pesa utaifanyia nini? Daniel, najua siku hizi uko na pesa mingi. Akasema hapana, sina pesa mingi. Lakini wewe amini tu, kila pesa yangu ni yako, kila pesa yangu ni yako. Usione vibaya, uone na nini, ile pesa ikiwa yangu tu ni yako, kwa sababu kunaonyesha hata tabia mbaya kidogo. Kwa sababu hapa sasa ni kama mimi nimeanza kukupenda. Ati unanisikia? Nimeanza kukupenda. Ati umeanza kunipenda? Ati hapana Daniel, si unampenda yule bibi wako? Akasema hapana, mimi simpenda hata kidogo. Ningempenda tu ningeenda tukaishi naye, akafukuza yule mchizi mwenye aliingia nyumbani kwangu. Lakini siku hizi mimi nataka tu nijenge pesa tu, nijenge pesa tu niwe mtajiri. Akasema ukijenga hiyo pesa basi utanitoa out. Akasema hiyo ni kidogo sana. Hapa kuna mtu amekuja akawarushia document. Sasa kuangalia hizo document, hizo document ni za nini? Kumbe ni Diana sasa bibi yake wa kwanza na yule JAMAA fulani wapo walikuwa anamgongea. Akasema nimekuletea tu document zako za divorce kwa sababu kila siku ulikuwa unanisumbua sana. Akasema kumbe umeleta. Nilikuwa nakusumbua aje? Sasa wewe unauza nyumba, unauza mangombe, kila kitu, unauza mashamba. Akasema okay, sasa mama tu kunipatia divorce. Umesaini? Akasema mimi nimesaini tu. Sahi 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 tu, mimi na wewe tumemalizana. Akasema okay, asante kwa kumalizana na mimi. Nataka nikwambie, ati niambie nini? Unajua ile pesa yote ya banki mimi niko nayo, nimeweka tu kwa akaunti ya huyu. Sasa na ile pesa yote nilikuwa mshindi, nayo ako nayo. Hayo yote nilikuwa tu nafanya kwa sababu nilikuwa nataka tu wewe utoke maishani mwangu, uende tu niendelee na huyu. Akasema ukweli, akasema ukweli, uko na pesa? Akasema niko na pesa. Na hapa tu game imeshaisha. Umesha sign kwa hizi divorce, umeshatoka kwa government. Wamekukubalia kuwa mimi sio bwana wako kwa sababu nimekuwa mwenda wazimu, nimekuwa muongo sana. Lakini pesa niko nayo. Nimenunua ile kampuni kwa ile pesa yenye nilikuwa mshindi. Kununua sasa, huyu ndiye alikuwa mfanyakazi mkubwa. Alikuwa ananipatia sasa hizo loan. Ile pesa niko nayo haijaenda mahali, na ile nyumba sasa ni yangu haijaenda mahali, na hizo ng'ombe hazijaenda mahali. Hapo wamekasirika sana kwa mkasiriko. Akasema sasa hapo si tumebaki hapa nyinyi na wewe, divorce si imekuwa. Niambie sasa uko na ratiba gani siku hizi? Akamwambia sasa wewe, nataka tu niendee bibi wangu mzuri mpya. Akasema bibi yako mzuri ni mgani? Ati namuona tu mbele zangu kwa macho yangu sasa. Namuona tu amevaa nguo ya red. Sasa ndio huyu. Akaseka akasema hapana, sasa ni mimi. Ni mimi kweli, mimi ndio nitakuwa bibi yako. Akasema ni wewe kwa sababu kila siku nikujaribu tu nikakutest, nikaona tu wewe utakuwa na moyo safi kuliko yule mwanamke wangu alikuwa ananitesa na anisumbua kila siku. Ati pesa zote tumetengeneza, nitakula mimi na wewe. Usijali, mimi na wewe tu. Nataka tu siku hizi tufunge ndoa. Tukifunga hiyo ndoa sasa, mimi utakubaliwa kila kitu changu, na ile pesa yote tutakuwa tunakula kidogo kidogo. Na ile sasa kampuni yenye tulinunua sasa, utakuwa mfanyakazi, utakuwa mkubwa wayo. Sasa ndio tupate pesa zaidi, ndio maisha sasa izidi kuendelea. Na yule mpuzi sasa ni mwanamke wangu wa kitambo, ataenda tu kwa maisha ateseke tu. Najua siku hizi hana nyumba, hana chochote, hana shamba, hana kitu chochote. Sasa ndio sasa nakwambia hivi, na kuahidi kuwa mimi sitakukosea hata kidogo, kwa sababu tuko na kila kitu. Hapo sasa umekubali. Mrembo akasema kama wewe umekubali, sasa mimi ni nani nikatae? Hapo sasa mapenzi ikawa imeisha. Sasa hii movie inatufundisha sasa, ukisaliti mume wako ukaona tu ni maskini, jua tu inaweza badilika tu kuwa tajiri. Ukimsaliti asipokuambia sasa, na yeye anaweza fikiria kitu kingine kufanyia kitu kibaya. Kama hii movie imekufundisha kitu, andika kwenye comments. Kila siku tunawekea video mpya mzuri. Sasa hapa akamkumbatia na kumbusa, akasema sasa hapa nao sasa tumegonga bwana, tumepata kitu mzuri. Hapa akaamua tu na kuenda kwa maisha zake. Bye bye, tuonane kesho. Chao chao.